Hakuna matata.
Nasema Kenya nchi yetu,
Hakuna matata.
hata kuna wazungu mwitu.
Hakuna matata.
Makofi jameni kwa mzungu mwitu.
Jamani, nani alienda nyumbani na kengele yetu? Hey.
Nani huyo jameni?
Eh?
Mtazamaji, karibu Makinika. Sasa tumelibwaga barazani, tumelibwaga mkekani hili zima kabisa la kwa nini wazungu watapetape kung'ang'ana kujifunza lugha za Afrika haswa Kiswahili na pia tamaduni.
Naam. Naam.
Maanake utampata kule naye anajaribu kubeba kuni kwenye kichwa.
Kabisa. Anajaribu kuwa Masai, lakini siku hizi ni sana sana ni kama wanaenda kule kwa Kakamega, kwa sababu ukifika Kakamega unapata sasa kule wazungu wanawake haswa wamepata watu wako na misuli tinginya, wanauza kila kitu ng'ambo, wanasema mimi nitabaki na ngulusumu wangu.
Naam. Wakaolewa. Naam. Maibukusu darling. Ndo hao watatujibu, lakini mtazamaji, ili kuyaweka sawa yote, tuko na Bikazo Ndundi
Naam.
Ndio jina langu.
ambaye ni mshauri wetu. Jina lako eh?
Jina langu naitwa Bikazo.
Na kando yako ni nani?
Kando yangu ni yule mwenye nilikuwa namsubiri kwa muda, leo amekuja.
Ametua.
Karibu babu.
Makofi jameni kwa wachangiaji wetu pia. Haya, moja kwa moja tuanze na kumfahamu mzungu mwitu.
Naam.
Kwanza kabisa watu wanataka kujua jina lako halisi, umetoka nchi gani, ulifika lini Kenya na ukajifunzaje mpaka sasa hivi, nini haswa?
Ulikuja kutafuta nini?
Lakini kabla tuendelee,
Naam.
Naam.
itabidi tusikizane. Unajua ukiongea Swahili sanifu
Naam.
Naam.
nitafloat vibaya sana. Unajua mimi ni mzee wa mtatu.
Mzee wa mtaa.
Sasa nyinyi wa news, tulisikia juzi ilikuwa tunapasa watu wa news wanaongea Kizungu na hiyo accent ya huko.
Na accent.
Hata Swahili unaongea na accent ya Tanzania, lakini ni sawa tu.
Lakini unajua
Mbona umesikia?
Hakuna
Lakini
angalia
Lakini ni sawa tu.
tunasikia.
ni lahaja hapo.
Haya, twende nalo.
Unajua Waswahili wanasema cha mkufu mwanafuha
wafuha.
Ehe.
akila huu na cha mwanafu mkufuhu akila ha.
Shamkoroga mzungu wetu.
Tunaelewana?
Hii ni Kichinese sasa, kifuhu.
Twende kazi.
But anyway, nimefurahi sana kukuwa hapa.
Naam.
Karibu kaka.
Mi naitwa Mlami Mwitu. You know, jina hata watu wanauliza like mbona unajiita Mlami Mwitu? Mi sikujiita, watu waliniita hivyo. Mi nilikuwa tu na jina yangu, alafu nikaanza kutrend nini nini, walisema ai, huyu anakaa mzungu mwitu ama Mlami Mwitu. But natoka UK originally, but nimekuwa hapa for a long time, like 14 years.
Kwa hiyo ulikuja mwaka,
Yeah. Nilikuja 2000, nilikuja kuvisit 2009, alafu nilimove 2011.
uliona nini ndo ukarudi?
Uliona nini jamani?
Mi nasemanga, na usicheke vile nimetaja kama Waluhya, but mi nasemanga home.
Uluya uko ndani yako.
Sana. Si nikwambia kule Luyani wako na nini?
Mi nasema home is a feeling, it's not a place. Sasa vile tu nilifika, I was like, ai, na feel kama niko home. So nilikuja kuvisit 2009 for 3 months, alafu within the first 2 weeks I was like, ah, hapa inasikia kama nasikia kama home.
Inabamba.
So wacha ni plan kukuja.
Kwa hivyo umekuwa anakudanganya.
Unatudanganya sasa. Kuna vitu ambavyo uliona. Labda ulikutana na vitu ambavyo vikakufurahisha.
Nini? Nilisikia, sikuona.
Wacha mambo ya mafeeling.
Ama nitoa miwani
Acha
Wacha mafeeling.
nione.
Au kupatana na wanaitwa na Njeri.
Of course, si nimepatana na mwaka zaidi.
Hukupatana na Nekesa. Kwa hivyo shamshika jina.
Nimepata hapa na dada, nimepatana na watu wengi, lakini sielewi unamaanisha nini, but of course
Kazo.
We
nimepatana na watu.
Okay.
mwerevu
Haya, wacha nikuulize swali la moja kwa moja.
Ehe.
No.
Ulivutiwa na wanyama mwituni, ulivutiwa na dada zetu warembo, ulivutiwa na hewa safi,
Hewa.
na majengo.
uchumi wetu umeimarika, amani ni kitu gani kimoja?
Wacha tuseme ni Roho Mtakatifu. Hapo ndio niko, hapo naweza baki innocent.
Kwa hivyo umeokoka.
Eh, lazima.
Haya, sasa swali jingine ambalo wengi watajiuliza ni kwamba familia yako uliiacha wapi? Maanake si rahisi kwamba tu mimi naenda zangu Kenya bana. Babako, mamako, mke wako, watoto wako wapi?
Yeah. Umetaja watu wengi. Wacha nianzie ya kwanza. So, mi nilikuwa shule, life, kila kitu iko UK. Alafu of course umeona hizi movies za US, UK, au watoto wenye wanasumbua, like wanajiita spoiled, like unaona ai, watoto ya wazungu wako hivi kweli? Sasa mi nilikuwa hivyo. So mama alisema wewe tembea kidogo uone vile dunia
Dunia
Dunia iko.
iko, alafu rudi uendelee na maisha.
iko.
Ulikuwa umri gani wa wakati?
Ati?
Ulikuwa na miaka mingapi huo wakati?
Na 18.
Okay.
18. Sasa nilikuja, so I was supposed to come for like 3 months and then I was supposed to go back home kama nimebadilika kidogo.
Umeelewa.
Sasa I always say jokes on you, mom, because nilikuja na sijawahi
Rudi.
Hujawahi rudi.
rudi. But mama ako, dada ako.
Ulimpiga 10-0.
But mi ni mama's boy, mama's boy president. But yeah, so hao wako UK.
And yeah, maisha
Kwa hivyo ulikuwa hujaoa wakati unakuja Kenya?
Hapana.
Na kudate, ulikuwa na date?
Nani alisema nimeoa sahi?
Ulikuwa na date?
Unasikia wapi wewe?
Mbona hapa anapapinga pinga? Okay, ulikuwa hudate?
But yeah, no, nilikuwa mdogo, nilikuwa like 18.
Alikuwa 18.
Ah, sisi sio wazungu mnaharibika mapema nyinyi huko.
Nilikuwa mtoto. Hata saa hizi mimi ni mtoto.
Nani alisema kudate ni kuharibika?
Jibu swali. Jibu swali na kizungu, si Swahili.
Na kizo, nitakatika ulimi.
Bikazo jamani, leo hata macho yani umemwangalia
Ngoja, kwa sababu
Ngoja nimuulize swali
sana.
yani mkose adabu huko kwenu mletwe huko Kenya.
la mwisho alafu uchukue. Haja kosa. Sasa alikuwa amekuja kurekebisha tabia.
Sasa nasema mamake alikuwa hana adabu huyu, akamwambia nenda huko Kenya ukirudi adabu zitakuwa. Kwa hivyo hapa kwetu ndo patu pa kosa adabu.
Hapa kuna rekebishwa adabu.
Hapa nakumwagia maji.
Hapa.
Hapa ni kujifundisha.
So hapo ulikuja ukachapwa, ukarekebishwa vipi mpaka ukalainika? Maana umelainika sasa hivi.
Mi niko sawa, nilifika tu na that's why I'm saying okay, ni jokes but pia ni ukweli. Mi nasemanga tu ni Roho Mtakatifu juu vile nilifika, nilifanya tu 360.
Ulikuja kama mtembezi.
Ah, si 360, 180.
180. So ulipofika ulipokelewa na nani mtu wa kwanza?
Kitu cha na nani?
So nilikuja kufanya kazi na NGO fulani, iko LD. So nilikaribishwa na hawa, like, but see, like watu wanauliza like uliletwa na nani? Hakuna, mi niliwekwa kwa ndege huko huko majuu. Nilikuja tu peke yangu.
Ulishukia Nairobi ama ulishukia Eldoret ama
Mombasa ama Mombasa.
Nilishukisha Nairobi one night.
Mombasa?
Alafu nilipanda flight ya those days hata haikuwa Jambo Jet, ilikuwa sijui Jetlink ama what. Alafu nilienda LD. Nilikaa huko 3 months.
Aha.
Mpaka madhe alinikujia juu alijua kama hakukunikujia
Ulikuwa una
Hungeru.
nitabaki hapa.
Oh, ulikaa sana mpaka akakufuata. So sahii uko na umri gani sahii?
Ilibidi akujie.
Uko na miaka mingapi sahii?
35 and counting.
35. Na hujaoa.
Next question.
Una Bikazo ongea na mjukuu wako sasa.
Basi useme tu hujaoa.
Next question.
Kuna kitu
We kumbe ndo maana ulitupwa Kenya.
But mi nasemanga, nimesema semanga tena. Mi nasemanga, Mi
Omuluya.
Sema tu.
nasema personal life ndio personal. Unajua kuna watu wengine hawapendi kukaa kwa kamera ni nini.
Na vile umejitosa katika mtandao wa
Kwa
Unajua ni ngumu sana uniambie hata nilitoka UK nikashuka na ndege Nairobi.
TikTok.
Kutoka Nairobi nikalala usiku mmoja nikaenda Eldoret. Kusema tu ule ukweli, mimi saa hii nitoke hapa nilande huko kwenu UK.
Nimesema hivyo.
UK.
Kidogo kidogo nitoke tena hapo mji mkubwa wa UK niende kijiji kidogo. Na sijui mtu yoyote.
unajua Nairobi ni kubwa kuliko UK.
Kumaanisha najua kabisa manake naenda nikifanya biashara na duku siku mbili nishamaliza nini.
Bikazo. Kengele imefika.
Saved by the bell.
Unaona sasa? Kwa mfano wewe ni mgeni, si ndio? Sisi tutafurahia wageni karibu, si ndio? Lakini ndo tukwambie manake haja kuuliza vibaya. Ulishikwa mkono na nani haswa hapa Kenya?
Na nani?
Manake unaweza shikwa na polisi uanze kuhojiwa.
Naam.
Umetoka wapi na unaenda wapi?
Mbali na NGO.
Na wakati huo na maalshababu, si unaona? Na ni hao hao weupe.
Ai, Al-Shabaab tena.
Sina kueleza mfano kwa sababu kama we ni mgeni.
But kusema ukweli, so mom na dad walikuwa na hiyo NGO that nimetaja, walikuwa friends na hawa. Hao walikuwa kutoka US,
Oh.
Okay.
lakini walikuwa wanafanya kazi UK kabla waanzishe hiyo NGO.
Sasa hao ndo walikukaribisha Eldoret.
Hao ndo walimkaribisha.
Hivyo sasa, na hivyo ndio nimehepa swali.
Sasa si ujieleze hiyo habahaba ya nini?
Wajua Kiswahili bado ni polepole.
Hana jende na mbona anaongea Kiswahili cha
Lakini amesema alikaribishwa na NGO.
Amesema alikaribisha na
Kiluya?
Alisema hao ndo walimkaribisha Eldoret. Labda baada ya hapo
ilikuwa vipi reception labda ya Wakenya wakikuona kwamba wewe ni mzungu, wanatarajia labda uko na hela, wani Wakenya walikuwa nakubeba vipi?
si hela alikuwa nazo.
Ai, ulisikia wapi? Hata sasa nimesota.
Hata sasa umesota.
Ai, sasa hizi nimesota. So
Nilikuwa na matumaini lakini yameisha.
Yamepotea.
so umesema Mlami Mwitu inamaanisha nini?
Na kwanza ngoja nikuulize. Ngoja nikwambie.
Si mlami kamili.
Kule kwetu mzungu mwitu, kule kwetu Malindi lakini.
Yes.
Kule kwetu mzungu mwitu mzungu maskini.
Na wamenipea jina inanifit. Mimi sina pesa.
Umuongo.
Sura niko nayo lakini pesa wapi?
Pesa ndo huna.
Sasa saa hii omena unanunua pesa ngapi?
Na umene imepanda. Na una joke nini?
Wewe utaangusha uchumi wa Kenya wewe.
Wewe.
Tunaongea vitu serious. Na una joke. Omena ni vile nilikuja, hii mkebe kubwa ilikuwa 200. Saizi umenunua?
Sasa ni ngapi?
Saizi ni 450. Hata ukienda Kisumu ni bei
Ushaenda Kisumu pia?
kwani Kisumu itanishinda kwa hivi.
Ya wati itanisinda.
Nimeenda
Okay.
Kabla tuende pumzikoni, kuna swali umeuliza, ulipokelewa vipi na watu?
Kuna swali nimeuliza. Vipi walikuwa wanakuona vipi?
Yeah, so I can say kuna positive na kuna negative. Of course kuna hizi like vile umesema like oh, watu wanafikiria uko na pesa, wanafikiria usikii. Alafu mi nililearn Swahili a bit quick, like within the first 2 years ilikuwa nimefika like vile naongea saa hizi like within the first 2 years.
Umeshika.
So of course wanasengenywa nini nini, but ni sawa tu. Na mi ni mbaya, mi nasikia tu, mi sisemi, mi nasikia tu yote mpaka wachome kabisa ndio niseme.
Unasikiza na unanyamaza. Wakishachoma.
Wakishachoma.
Wakishachoma. Sasa lile swali tuomba ulijibu ndo watu pia wachangie pale kwenye WhatsApp. Ni kwa nini huwa mnang'ang'ana kujifunza Kiswahili na tamaduni za Kiafrika nyinyi wazungu?
Kujifunza Kiswahili na tamaduni.
Ai, unajua mi sijuangi na wazungu wengine sasa itabidi wauliza hawa, but me, but for me,
Na unaongea mbaya.
Sasa waitwa nani hapa Kenya?
lakini wazungu wako,
Maanake una miaka
lakini wazungu wa, anyway, wachana na wazungu. So
So mbali na hao, wewe mwenyewe kwa nini uling'ang'ana kujifunza?
Kwa nini ulijifunza Kiswahili?
mi sema, okay, so kung'ang'ana kwa kizungu ni kustruggle. That's what's weird about it. Mi na joke kusema nilirogwa tu. Juu shule
hata unajua kurogwa.
sasa mi ni Mluya, niweza kosa aje kujua kurogwa. So like mi shule French ilikuwa lazima.
Haya,
Nilikataa. Sikuenda class hata moja.
Aha.
Alafu ukifika year 10 lazima ufundishwe German ama Spanish.
Awo ulikuwa mkora.
Nilienda lesson moja ya German. Nilikataa.
Kachana.
Nilisoma Japanese for 2 years. After 2 years, kitu moja ninaweza sema kwa Japanese ni wakarimasen, which means sijui.
Oh, Wakarimaseni.
Hivyo tu. Alafu nimekuja tu Swahili, nimekaa kaa tu na watu na me.
Ikaingia. Kenya hoye jameni. Wa Kenya hoye.
Lakini
Kenya ni noma si noma.
Ni fire si fire. Jamani.
Haya.
vile unavyosema, yani ulikuwa mkora,
Bikazo shikilia.
Tunarudi Bikazu.
ulikuwa
Leo
Tunarudi hilo swali lako.
huna adabu.
umebabatika kwa sababu ya mzungu.
Usiende mbali, manake ukiona mzungu basi ushikiki.
Hana hii.
Tutachukua pumziko fupi kidogo, usiende mbali, tukirudi tutakupeleka moja kwa moja hadi Watamu tukasikie maoni ya wale ambao wanakutana wazungu kila siku hapa kwa hapa,
Weka la kana lao. Bene, bene, bene.
Bene bene.
papatali papatali,
Bene.
Chao chao.
chao chao, palare parare.
Hey.
Usiende mbali, tutarudi katika muda usio mrefu.
Ondo ondo na makanjo.
Oya, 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 ndio mimi Wanyonyi chai ya mabati. Sasa utaachana na huyu kazi yangu Wafula Chebukati. Unajua mimi ni oriji. Wanyonyi chai ya mabati. Sasa mimi niko hapa na form 29 Gs. Unajua form 29 Gs itafunguka kila server. Wachana na hizi A B C D sijui. 29 Gs itafunguka. Sawa, wachana na huyu Wafula Chebukati. Utasikia mimi Wanyonyi chai ya mabati.
Hey, jamani.
Huyu jamaa si ana majina.
Mara Wanyonyi chai mabati, mara Mwitu,
Chai ya mabati, Mlami Mwitu. Anaitwa pia Elliot Douglas Berry.
Berry.
Majina anayo.
Huyo ushawahi tuma fea kweli? Unakaa mgumu.
Si unatuma fare ndio uende mahali ama unasema nini? Kutuma fare ni nini? Amini kutumia fare.
Bado hujakaribishwa Nairobi.
Atatuambia vizuri, bado hujakaribishwa Nairobi.
Hujakaribishwa Nairobi, utakaribishwa tu.
Mtazamaji, hiyo mada ambayo unaiona ni kwa sababu tuko na mzungu mwitu hapa studio, anaitwa Elliot Douglas, lakini anajiita Mlami Mwitu. Ni kwa sababu anajua Kiswahili na anajua tamaduni za Kenya.
Naam.
Kitu ambacho atatuambia ni kama anajua lugha zingine.
Naam.
Kuna Kikikuyu, kuna Kimasai, na sasa hii lugha ambayo inatamba zaidi ni Kichonyi. Je, unakijua?
Na Kigiriama.
Na lugha zingine zingine
Ki?
Na Kigiriama.
utuambie. Unajua Kichonyi?
Hii ni Johnny ama Choni? Unajua kwa sisi Johnny na Choni ni same.
Kichonyi.
It's the same.
But labda salamu tu.
Unaweza salimia vipi?
Kichonyi.
Si kwa Kichoni, hata Kichoni sijui. Ama unasema mtoni.
Ni lugha gani nyingine unajua mbali na Kiswahili Kenya?
Ni salamu tu labda ya Waluya, Kale,
Hebu salimia Kikale.
Oh.
Chamage, Chamage Missing, Yamene, Kongoi,
Ah, missing.
Achamege, Kongoi, Misi.
Ngebe, Kelene.
Haujasoma Kikamba?
Na Kikamba.
Kwa tindata.
Watinda
Kikamba hapana.
Kwa nini?
But kwa wazungu nasema Kijaka inaweza kuwa rahisi.
Oh.
At least unajua Wajaka wanaongea kama sisi, so
So unaweza piga idhi na idhi na adhi maber.
Idinade, Idi Maber.
idinade maber.
Aha.
But then Kiluya salamu tu tena, but ay, kuna Kiluya nyingi. Kuna za
Sasa ni
Unaona Kiluya unajua paka hizo aina aina.
si kuna wa Malembe, kuna za Oriena, kuna tofauti.
Inaonekana unapenda Waluhya sana.
Sasa unasema ulikuja Eldoret ukiwa na miaka 18, ukaletwa na rafiki ya nini wazazi wako, si ndio? Sasa hapo ndo walikuwa na hiyo nini ya NGO, si ndio? Yao. Na wewe ukaandikwa kazi huko Eldoret hiyo miaka hiyo yote mpaka leo, si ndio? Sasa mimi nataka kukuuliza tu swali, manake mimi sija
Mbona nashuka hiyo inashuka hiyo maswali?
Wacha liland swali.
Ina land, ina land.
siko baya, we ni mwanadamu tu, na ndio maana hungejifunza Kiswahili kama mambo yalikuwa mazuri. Kuna vitu vilikuwa vinakukanganya. Ni kipi kilichokufanyikia ukajuta ukatamani kurudi kwenu USA?
UK.
UK.
UK I mean.
Mimi sitoke US. Hey, nimetoka US. Hey, hii ni matusi.
Haya basi jibu, kwani kuna nini USA?
Ah, hapo siendi.
Nkubaya
Trump anaweza kuja anichukue anideport.
na UK?
UK.
So ni kipi ambacho kilimtokea?
Yani mpaka uko na hii Kenya, afadhali
Afadhali rudi kwetu.
Acha nirudi nyumbani.
nirudi kwetu, ama hii Kenya ni nchi nzuri sana ya kuishi.
Mi nasema hakuna mahali perfect. Mi siseme Kenya ni perfect. Sisi wote, okay, hatutataja saa hizi juu
Pia wewe ushaingia mpaka kwa siasa.
tunaweza katwa online, lakini hakuna mahali perfect.
Wewe ni mzungu kweli?
Naam.
Hata UK iko na mashida zake, si ndio? So umewahi fika UK?
Nafanya biashara sana.
Si iko na mashida zake. Sasa mi nasema chagua mashida unaweza pambana nayo.
Ah.
Sasa mi nimesema afadhali Kenya kwangu, lakini mwingine anaweza sema, ai, Kenya siwezane na yeye, wacha nitafute green card niende.
Ende majuu.
Oh.
Lakini hakuna mahali perfect.
Aha.
Na mbali na hiyo.
Na ulitamba vipi? Kwa sababu ukiangalia mitandao ya kijamii umejitosa pia katika sanaa Kenya, hata filamu nyingi pia Kenya umekuwepo, katika TikTok umekuwepo. Ilikuwa vipi kwako? Labda kuna mtu alikushika mkono ama ulitamba vipi haraka?
Kwa social media hii ilikuwa accident.
Na comedy.
Ilikuwa accident, by the way. Mi sikufanya on purpose. Like mi nimekuwa like nilikuwa tu na maybe followers hizi za kawaida, maybe 2000. Una post once in a while, unapata 100 likes, nini nini. Alafu kuna video moja nilifanya tu ki comedy, like hata sikufikiria inaweza enda mbali. So nilifanya video on a Friday, ilikuwa a Friday. Just mi nilipost, sikufikiria anything. Okay, likes ilikimbia kidogo, but hata haikukuwa kwa akili yangu. Alafu that was on a Friday. Then on Monday mi naenda gym, nimeingia gym, nimeacha simu kwa locker. Alafu nimetoka kwa gym, nimeshika simu. From that time mi nasema maisha ilibadilika. Like nimerudi, kila blog imeshare video, iko sijui 100,000 views. I'm like, nini na happen hapa?
Kalipuka kabisa.
Ilikuwa kuhusu nini?
Alafu that was Instagram pekee.
Ilikuwa video ya nini? Ah.
And then TikTok, the only reason that nilianzisha TikTok is watu walikuwa wanachukua content yangu, alafu they are not giving
Oh.
Credit.
Credit.
the credits on TikTok, inaweka hiyo ka watermark. So nilianzisha.
Oh.
Oh.
One day it was like 10,000 views, not 10,000, 10,000 followers. Mi nilizisema si kitu nilifuata ama nilitaka ili happen tu.
Oh.
Na imekuletea pesa.
But kitu mi nimesota. Si tumekubali mi nimesota.
Sasa mtu kama mimi ndo niishi kule kwenu UK, mara nyingi unaambiwa akiolewa akiwa kule, akiwa na hiyo marriage certificate, ni rahisi sana kwa citizenship wa kule. Wewe sasa huku ndo uwe citizenship wa huku, ulioa huku ama ulioa kule UK?
Ulifanyaje ndo kaganda Kenya?
Ama ulifanyaje ndo ukaganda?
Aya, so kwa Kenya kuna different avenues kupata citizenship. Moja ni naturalization, moja ni by marriage. Sasa by marriage, if you're from the UK, lazima ukuwe you've been married for 5 years na umeishi hapa kwa hiyo 5 years. Huwezi kuwa umeoa na unaishi huko. Lazima uoe na uishi hapa. Kama unatoka nchi ingine, 7 years marriage ukiishi hapa. Tena for naturalization lazima ukuwe umeishi hapa for 7 years consistently.
Class
Kumaanisha okay, unaweza enda huko kutembea, but lazima ukuwe na hizi permits nini nini bila break.
Kila kitu.
Kama umekuwa na work permit for 3.5 years, umeenda huko 6 months, kuna break, umerudi another 3 years, wamekataa.
Na wewe umepiga karibu miaka 7, miaka
Mi ni 14 years.
14.
14.
Yeah.
So kuna maswali ambayo wengi wanajiuliza manake kwenye mtandao umesema hayo mambo ya mzaha tu, hata upati pesa huko kule kwa NGO nako hatujui ulitoka lini. Watu wanauliza kazi yako maana hapa Kenya ni gani ambayo inakupatia pato mezani?
Haswa ni gani?
Nasema content si maana.
Au umesema hakuna kitu nakuletea.
Asa umesema hakuna pesa kule.
So mi nilifanya kazi na hiyo NGO, that the original NGO. Alafu ilifika 2015 niliamua kuanzisha yangu.
Aha.
Oh.
So nilianzisha NGO yangu 2015, mpaka saizi nina run, but kuna timu huko, si mimi pekee. So kuna, mi nasema niko na sura mbili, niko na sura ya ofisi na niko na sura ya online.
Ya huku ya mzaa.
Kwa ofisi ni sura ya kazi.
Unafanya nini kwenye NGO yako?
So kuna NGO anaitwa No Initiative. So basically tuliona kuna NGOs mingi, so kila kona ya Kenya kuna NGO, kuna charity, kuna what, right? But then like kuna children's home, kuna feeding programs, kuna wenye wanasaidia wamama wamechapwa nini nini. And then unauliza hiyo swali like, mbona watoto wanadampiwa, mbona watoto wanakosa pesa, mbona wamama wanachapwa? So sana sana, okay.
Watoto ama watoto wanaodampiwa?
Watoto.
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 Oh.
So mi nauliza swali like, mbona hii inafanyika? Mi nakuwa serious, unaleta jokes.
Kwa tuko serious.
So I asked a question, the men here usinipige, but sana sana uki trace hiyo problem back to the root, utapata kuna mahali mwanaume amekuwa na makosa.
Na makosa.
Mwanaume amechapa bibi, mwanaume ameacha bibi na watoto, watoto wamem.
Wamemnini.
So tulidecide wacha tusaidia maboy child tuwagrow vizuri, ndio wakiwa wazee, wakiwa fathers, husbands, nini nini, wafanye kazi mzuri wasi.
Wa behave.
Sasa mbali na watoto ambao mnawachukua mnawalisha, wewe mwenyewe huna mtoto hata mmoja?
Mimi niko na 101 kids, 101 boys and one girl.
Ah.
Now that one girl anaitwa Kadzo, by the way.
Kazo nani?
Na si huyu.
Si Kazo huyu. Wacha tufungulie wachangiaji jukwaa.
But hii ndio kweli. Dem moja kwa watoto wangu wanaitwa Kadzo Shalom.
Ni kama hilo swali la kazi hujalijibu, lakini kwenye mtandao wa kijamii pale kwenye WhatsApp naona jumbe ni nyingi kabisa, tunazisoma muda si mrefu. Tunawauliza iwapo mnahisi ni kwa nini hawa wazungu wanatafuta nini. Lakini cha kushangaza ni kwamba pia sisi tuongea kizungu tulijifunza kabla kwenda kwao.
Kabisa. Na sijui kwa nini watu waiona ni kama yani ni kitu kikubwa sana.
Mzungu kujifunza kikwetu, kuzungumza lugha zetu.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo tunaangalia tuangalie jumbe mbili tatu, kirudi tunaamua turudi na wachangiaji, lakini jumbe ndio hizi.
Naam.
Pacha wangu anasemaje huyu?
Ule anasema kwamba anaitwa Josephine, anatazama kutoka Nakuru. Tumsalimie mzungu Mwafrika. He's talking nice jamani, na ni kama ana understand maswali yote. Hey.
Huyu ako na kitu huyu.
Huyu ako na kitu.
Gumzo swafi.
Mungu mzungu anafanya show iwe tamu, iwe moto.
Ameweka huko hajasema jina huyu.
Leo wanawake wamechangamka. Leon Caregiver anasema kila kitu kwa mzungu mwitu, namtakia tu mazuri, lakini tabia ya Sheng
Asihuzu ajihuzulu ama nini kitu kama hicho.
asijihuzulu. Oh, asijiuzulu.
Asijiuzulu. Ujumbe mwingine wasemaje? Aha. Ha.
Anasema ni ajeni wote ni kunoma sana. Nampataje huyo mzungu jamani?
Niko
Haya.
Hey, huyu uko Narok.
Narok, yuko Narok huyo. Aha.
Na mwingine pia kutoka Turkana County anasema huyu mzungu ni Mkenya huyu.
Haki. Haki huyu mzungu is a real Kenya.
Anajua mpaka bei ya omena.
Omenani so.
Anasema kwamba akikuja ilikuwa 200. We mwenyewe hata ni Mgiriama zatoka kwenu na hujui bei.
Yes. Na sijui bei. Mimi nanunua kafungu kafungu ndo hali yangu.
Kale ka shilingi 5.
Haya nitajua mkebe. Huyu anajua tena inaitwa gorogoro.
Tena kaanguke.
Huyu amesema gorogoro moja. Haya.
Huyu ni Dori jamani kutoka Nakuru, anatupata loud and clear.
Aha. Anasemaje?
Anasema huyo mzungu anambamba sana. We, twende mbele.
Aha.
Nyinyi ni watu wa nguvu. Yaani leo tumeitwa watu wa nguvu kwa sababu ya mzungu.
Maana tumewaletea mzungu. Haya.
Ehe.
You're welcome.
Tunaambiwa tuchukue pumziko fupi kidogo kwa ajili ya kwenda madukani. Tumnunulie mzungu angalau sharubati. Unajua sharubati sio?
Kabisa.
Cha?
Sharubati.
Sharubati.
Chai ya mabati.
Wewe ni.
Usiende mbali, tutarudi muda si mrefu.
Eh? Mambo weekend mzee, mambo big number mzee, mle kazi. Au sio? Vyombo vyombo mzee. Hatoshi, hatoshi.
Wakati tuone.
Au sio? Big number tartari mzee. Ah, ruwe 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 ruwe.
Unapenda papam pam pam, nipe pepe mpe mpe. Unapenda papam pam pam, utatoa pepe mpe mpe. Usipende bure bure, utauponza, utauponza moyo, utauponza. Unapenda meshangazi ngazi, Usitupe choo.
We, haya ndo hao sasa. Unaona wenzako, ukiona wenzako vile unahisi vipi? Mmoja hata anaongea Kigiriama, yule wa Mtwapa.
Kwanza ameongea Kigiriama kabisa.
Huyu alikuwa akivaa Lakers alikuwa anaongea Kigiriama.
Amechanganya Kigiriama na Kiswahili.
Mimi sijawahi sikia, but mi nashangaa mbona wazungu wote wanaongea Kiswahili wanasound kama Waluhya ama Wakisii.
We nenda wiki mbili tu. Wale wakule wako vile wana sound vile.
Si wote.
Wewe tu ndo shatekwa tekwa huku ndo
Wacha tusikize wachangiaji wanasemaje, manake tuko na dakika 10 tumalize kipindi. Mna maswali kwake, mna dukuduku, swali tumeliuliza, mwasemaje? Tuanze nawe mwenye mikrofoni.
Naam, majina ni Kimani Wachira kutoka Kiambu.
Naam.
Kwanza nampa kongole kwa kujiunga na mamilioni ya I think 200,000 ya 200 million ya Waafrika ambao wanazungumza Kiswahili.
Kweli kabisa.
Lakini nina swali kwa Wakenya ambalo halitaki jibu. Mbona watoto wetu ambao wanaenda huko majuu wakijua lugha za hawa wabeberu, hawa walikuja kutucolonize, hatuoni kama wanafanya kitu. Lakini mzungu akija hapa ajifunze lugha yetu asili, iwe Kiswahili iwe Kiafrika, tunaona ni kama achievement. Pili, kwa ndugu yangu hapa, namuuliza, wakati umekuwa ukitembea tembea hapa Kenya, kuna jambo lipi ambalo limekustua ambalo ni tofauti na kwenyu nyumbani? Asante.
Aha. Aya, shikilia hapo tuchukue swali jingine.
Swali zuri sana hilo.
Uko na mikrofoni? Aha.
Kwa majina naitwa Kamau Kiarie. Nikipost nakuja hapa, sister yangu ameniambia umeenda kuzungumza na mzungu. Akaniambia niulize mzungu kwamba ametayarisha mahali ama kwao kuna mahali ama kukoaje kwao.
Anataka kuolewa.
Oh, mahari ya kulipia.
Mahali ya kulipia ndivyo ajue kwamba kama atazungumza na mzungu.
Bas. Dadake huyo ashatuma posa, eh? Tusikie dada mwingine hapa.
Okay, I'm Juliet. So my question goes like this: like in your projects, do you wish to connect with youth in that to promote their talents and their vocal voice up to UK, or what's your intention for the youths with basically on their talents
Nini msote?
In Kenya.
in Kenya?
Aya, swali ndo hilo. Aha, mwingine.
Atakumbuka maswali yote jamani.
Kaka hapo nyuma, eh.
Mimi nakumbuka hizo maswali.
Tupe jina. Yako kichwani. Anza na kwa jina.
Hello. Kwa majina ninaitwa Kemboi Gideon from Nakuru.
Gideon Kemboi, sauti, alafu microphone
Sauti kaka.
Yes.
karibu.
Kenya ningependa kuuliza mzungu, for example, ukiambiwa sahi urudi huko UK, ni nini ulichokipenda sana Kenya?
UK.
Ambao kitamfanya akatae kurudi.
Tafanya kazi.
Yeah.
Ama utarudi tu. Aya, tuchukue swali la mwisho. Aha.
So kwa majina ni George Kani ama Kaizen, Mr. Tranquility Africa First Runners Up, au sio?
Au sio?
Swali langu ni hili. Kwa Wakenya au youth walio na talanta, ikiwa ni dance, spoken word, kuimba na kadhalika, ni vipi NGO yako inaweza saidia?
Nafikiri linaoana na lile swali.
Na lile la
Kwa hivyo tuyajibu hayo kwanza. Aha, alafu kuna binti pale ni kama anataka kuuliza kupata visa mimi naweza pata namna gani? Ni nitafute mlami ama nifanye vipi? Ama uliza kabisa ndo ajibu yote, eh? Tumalize lako ni speciali. Haya, tuanze na swali hili hapa. Anauliza kama umetayarisha mahari kule.
Hiyo ndio nakumbuka.
Ndio nalikumbuka. Alikuwa na
So ninaweza sema kitraditionally, like hizi years ya kitambo sana, sisi tulikuwa opposite na Kenya, mambo ya, so it was like, si ndio? So sisi tulikuwa kama Wahindi, so ni familia ya dem ndio wanalipa.
Mwanamke.
Ilipe.
Alafu saizi so that was like kitambo kitambo, and then like maybe like 150 years ago hii iliachwa, but familia ya dem italipa ya the wedding.
Mambo ya kifalme falme.
So like cost ya wedding ni nini? Ni familia ya dem, like ni father ya dem atalipa cost ya wedding.
Oh.
But nowadays it's kila mtu ana, yeah.
Oh. Ni mchanganyiko maalum. Aha. Kwa hivyo huyu dadake anaweza kukutafuta.
But
Sasa
kutafuta si shida, kunipata ndio
Shida. Haya, kuna swali jingine pale limeulizwa hapo nyuma kabisa. Swali lake lilikuwa linasema
mambo ya lugha, right?
hebu tukumbushe swali.
Niliuliza yeye ni kitu kipi kimoja ambacho amekiona hapa ambacho ni tofauti na
Hapa Kenya na kwao,
Naam, naam, ehe.
So kitu funny actually inalingana na pia na jina yangu, like Mzungu Mwitu ama Mlami Mwitu.
swali zuri.
Ile kitu ilikuwa kitu inanisinya sana for like the first 5 7 years nilikuwa hapa. Like mtu akikuona anakuita aje? Mzungu. He doesn't, awaulizi jina nini nini, wanakuita tu mzungu.
Jina.
Sasa uko home ukiita mtu by their race, hey, like ukienda tu kwa street you're like white man, black man, we utapigwa.
Aha.
So that was kitu ilikuwa imenisinya.
Ulikuwa unatamani labda ungekuuliza jina lako na
Yeah, like what's your name? Like my name is not my color. So I think that was like the ilikuwa inanisinya, but then like
Kule kwenu lazima mtu akuulize jina na hawezi kukuita kwa kabila ama kwa nchi unayotoka.
aya, no. Wezi, wezi.
Na kwa hapo hapo tu kwa tofauti ya kule na huku, umetaja sana mambo ya kuroga. Eti wewe utanrogo, kule kwenu mnarogana, kule uzunguni.
Aya, mi sijawahi rogwa hata hapa ama huko, lakini watu wanarogana.
Na mbona unataja uchawi
Watu
lakini
uchawi?
wanarogana, UK
wanarogana.
Si kuna wachawi, si watu kwa hizi movies unaona kwa horror nini nini, si ni wazungu wanakuanga hizi
wanarogana.
Hao wenyewe wazungu
wachawi.
Mbali na movie, huko kwenu kijijini kwenu mnarogana.
pia ni wachawi.
Okay, mi sijawahi sikia case kwa kijiji. But I think hata sana sana ni kwa cities. Kwa city hata inaweza shinda ya hey, wako.
Kwa hivyo kuna wachawi wazungu.
So na hizi movies ni real life.
So kwa hivyo mzungu aliyerogwa anakaaje?
Kuna vitio huko kwetu.
Mzungu
Wanakaa hivi.
Wanakonda. Wanakonda wanafanyaje?
Huko kwenu kuna vitio.
Si I think wanachizi ama nini ama wanafikiria, unajua okay.
Si depression.
Sisi
Na ni kama ni ukweli kwa sababu pia mimi nilikutana na wengi sana barabarani mpaka wananishtua.
Wazungu.
Ukajua wamerogwa.
Anaongea peke yake, wengine labda ni
Si depression.
but unajua kwa okay, mwenye ni medical watasema ni mental health.
madawa ama ni umaskini pia.
Pengine wengine watasema ni
Wanashirikina watasema.
Na kuna unaona sasa kama vile umeishi huko Baluyani, si unaona kuna manabii wengi huko UK pia kuna manabii,
kurogwa, pengine wengine watasema wamiti. Kuna ma?
Prophet.
prophets.
Na mbona wote ni Waluhya by the way? Jehovah Wanyonyi.
Tujibu la mwisho kabisa.
Si unaona Yesu
Hey.
Naambua muda umeisha.
sijui nini.
Yesu wa Tongaren.
Umeulizwa swali Mlami kwamba ni kitu gani umekiona kizuri Kenya, ukiambiwa rudi kwenu UK utakataa?
Nikisema lazima promise hautacheka.
Sitacheka.
Haya sasa omena.
Mi nikienda uko karibu. Mi nikienda wiki bila ugali na kwanga very grumpy.
Wacha.
Na unajua bei ya ugali, like unga ya ugali huko lazima uorder sijui Amazon, sijui eBay.
Imepanda.
Oh, yani kweli.
We, unaweza nunua hata na $20.
Kwa hivyo sasa unasikia raha.
Mi naenda kwa suitcase nikienda Ocha. Lazima naenda na ka kg 4.
So UK ndo ocha.
Ukienda ocha.
Oh.
Ukienda ocha.
Okay. Ocha kwangu ni majuu, but
So
Anyway.
Lakini kwenye hii.
chakula cha Kenya unapenda ni ugali?
Kuna vitu mingi of course, but like hizi vitu za like okay, kuna weather, kuna food, kuna nini, but mi nasema humor.
Hali anga pia nzuri.
Na sasa hiyo manake ndo tuwaeke vizuri hata wanaotutazama.
I miss Kenyan humor.
Hiyo NGO yenu yenye mnasaidia hawa watoto. Je, mumewafungulia paka tuseme ni colleges ama ni shule?
Unaweza jibu pamoja na haya ya kusaidia vijana.
Yeah. So kwa NGO ina focus na education, but si education pekee.
Oh.
So tunachukua, ilikuwa we used to pick them at form 1. Nowadays new year, because of the new system, tunawachukua at grade 7. Alafu after shule ndio tunawa assess tena tuone kama wanaweza enda college, wanaweza enda university, nini nini. But then it's ni mzuri uliuliza mambo ya talent because mi sikupenda shule. Sasa I'm like, ay, mi sikupenda shule and yet na run NGO ina deal na mashule. So pia tuna deal na matalent pia.
Okay.
So tumekuwa na waimbaji, tulikuwa na gospel band bado wako wanaitwa Sovereign Band. So walikuwa wameimba na Timeless, David Wanda, Moji, like they're a bit successful in Kenya. So hao waligrow kwa NGO. Mpaka wameenda UK for a tour, walifanya Manchester, wapi ingine, Manchester, Liverpool, wamefanya tour huko. So I think that pia also answers it.
Kwa sekunde moja kuna mtu anaweza sema labda we hata si mzungu ukweli.
Safi.
Hebu wapatie sasa kizungu kile cha ukweli.
Ongea ukimwadress yule binti pale nyuma. Mgeukie mwanzo muangalie anakaaje kwanza.
Alikuwa na swali kwanza yule.
So unataka niongee Kizungu?
Naomba umjibu sasa. Uongee kizungu cha
Hebu uliza hilo swali lako sasa.
Ya yangu ya mapua yote.
Uliza hilo swali lako akujibu.
Kizungu ya mapua. Okay, what was your question?
Go.
Hey.
Haraka haraka tuko na dakika moja.
Duta Wainaina, I wanted to ask, how has Swahili helped you in your NGO projects?
And you want me to answer in English?
Yeah.
So I think it's helped me a lot because I think we deal with youth from like maybe a low income area or something. So you're dealing with someone that's never spoken to someone who's English, that there's white or whatever, and then you go there and you're starting to talk With your nose and they're having to translate everything. You're talking to them about something like personal.
Lofty haelewi, simamisha tu hapo.
Okay, sawa. Nakuangalia wewe.
I'm okay, yeah, so this guy haelewi.
So you're talking to them about something personal, but you're talking to them in something in a foreign language.
Umesikia?
Yuaelewa, yuaelewa.
Foreign language. But anapenda sana Kiluhya. Tutamchezea wimbo wa Kiluhya.
So Swahili imenisaidia juu lazima ubonge na Swahili ndio watu wa
Lakini hata kizungu chako si eti ni kikali vile, ni
Na mbona vile unaongea na
By the way, ni kama unaongea imeisha.
kama kimeisha. Nilisikia utasikia vitu kama flabbergasted,
Nimejaribu.
Ah, it's not about the tough words.
bombastic.
It's not about the
Hakuna
Phantasmagoria.
big words.
maneno bwana. Hebu tumchezee wimbo wa Kiluhya tukitoka.
Haya jamani, asanteni. Chezea wimbo wa Kiluhya.
Asante sana jamani watazamaji kwa kutazama.
You're welcome. Asante.
Ukipenda mzungu mpenda, kikupenda mchukue. Naitwa Lofty Matambo.